Katikati hapa palitokea kama msuguano fulani hivi. Nimepewa kofia ya upako lakini sijajua naonekanaje, ila ikae hapa, kofia ya upako ikae hapa.
Mm.
Hiyo kofia ya Ikulu Hadija.
Mm.
Hii lazima ikae hapa.
Mm.
Kulitokea kama mtafaruku kati ya watu ambao unajua wewe ni watu wako wa karibu pia, kati ya Coy Mzungu na Baba Levo.
Baba Levo.
Hawa ni watu ambao Baba Levo kaja kwenye sehemu pia ya comedy, ana 7 Media na 7 Comedy, anataka na yeye anataka kutoa mchango wake kwenye comedy. Lakini hapo hapo Coy Mzungu tunamjua kwamba yupo kwenye comedy muda mrefu na ndio aliyekuja na kina Ndaro na kina Saidi Saidi na watu wengine. Wewe ukiwa kama mchekeshaji ambapo huenda ukahitajika kwenye platform zote hizi mbili za Coy kama Cheka Tu, lakini kuna 7 Comedy. Platform yako wewe ukitazama unaona ni kitu gani ambacho unaiona ni sehemu yako kubwa ambayo unaweza ukatazamwa na watu wengi na ukaenda?
Ya, jukwaa la comedy hapo ni moja. Baba Levo hana jukwaa la comedy. Baba Levo ni promoter.
Okay.
Ili uwe na jukwaa mara kiyo umiliki wachekeshaji.
Mm.
Baba Levo amiliki mchekeshaji yoyote.
Mm.
Kwa hiyo ni promoter ambaye anaweza akamlipa mchekeshaji yoyote kwa ajili ya kufanya show yake. Koi ndo ana jukwaa kwa sababu Koi anaweza kaandaa show bila kutuambia.
Mm.
Na sisi tukiona show ya Koi tunajua kabisa hii ni show yetu. Sasa siwezi nikaona show ya Baba Levo eti nikajua ni show yetu.
Show yenu, okay.
Yeye kama promoter inabidi atafute msanii aongee naye biashara. Kwa
Mm.
Okay.
hapo mimi nadili mwenye jukwaa ni Koi, Baba Levo ni promoter, tuwezi kusema ana jukwaa. Ndio kitu anachokisahau Baba Levo.
Mm.
Baba Levo ameingia kwenye comedy kwa ajili ya biashara apate fedha.
Mm.
Koi aliingia kwenye comedy ili kuinua hii tasnia.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo ni watu wawili ambao walianzisha wameingia kwenye comedy kwa engo mbili tofauti. Kwa Baba Levo asisahau engo ambayo imemuingiza kwenye comedy ni biashara.
Mm. Mm.
Ndio maana Koi ni mtu anaweza akafanya hizi show za comedy miaka mitatu mfululizo bila faida na haachi.
Mm.
Baba Levo mpeni show mbili anaanza ye.
Mm.
Haya mambo ya uhanangwa sasa.